Askofu Josephat Gwajima alitishia kwamba endapo makanisa yake hayatafunguliwa ndani ya kipindi cha siku 10, alitishia kwamba atazungumza jambo ambalo wote tutashangaa. Josephat Gwajima aliyasema hayo alipokuwa akitoa ushauri kwa taifa kama alivyodai yeye. Wakati anatoa ushauri wake, alizungumza mambo mengi sana. Mojawapo ya jambo alilogusia ilikuwa ni kuhusu kufunguliwa kwa makanisa yake, na ndipo alipotishia kwamba endapo hayatafunguliwa ndani ya kipindi cha siku 10 atasema jambo na wote tutashangaa. Sasa hapa tunajiuliza ni jambo gani ambalo Josephat Gwajima atalisema na wote tutashangaa kama anavyodai yeye. Kitu gani amepanga kuja kukisema? Kwa sababu katika uhalisia sioni nafasi ya serikali kuyafungua makanisa ya Josephat Gwajima. Silioni hilo likitokea ndani ya kipindi cha siku 10. Halionekani hilo likitokea. Na yeye amedai endapo hilo halitatokea basi atasema jambo wote tutashangaa. Atasema nini sisi tuweze kushangaa kama anavyodai? Ikumbukwe kwamba kabla sijajibu swali hili kuwa Gwajima atasema nini ili kutushangaza, nitakukumbusha kwamba Gwajima hii itakuwa si mara yake ya kwanza kusema jambo tukashangaa. Tayari alishasema mambo mengi yaliyotushangaza. Yako mengi sana, hatuwezi kuyataja yote, hatuwezi kuyamaliza yote, lakini maarufu zaidi mambo ambayo Gwajima aliwahi kusema wote tukashangaa. Jambo linalokumbukwa, Gwajima aliwahi kusema kwamba atamfufua Amina Chifupa. Wote tulishangaa, anawezaje kufufua mtu ambaye amekufa? Lakini baadaye aliahirisha mpango wake kwa kudai kuna wanafamilia wamemkataza asifanye hivyo. Tukashangaa tena. Lakini pia Askofu Josephat Gwajima alitushangaza alipoingia katika mgogoro mkali kabisa, mgogoro mkubwa kabisa, mgogoro wake na Cardinal Pengo, na ndipo ule usemi wake maarufu ulipoibuka, umekula maharage ya wapi? Tulishangaa, inawezekanaje kardinali akashambuliwa namna hiyo? Alitushangaza wote, tulishangaa. Lakini Gwajima hakuishia hapo. Yako matukio mengi aliyoyafanya tukashangaa, kama ambavyo anatuandaa kushangaa. Mgogoro wake na Makonda, Josephat Gwajima alitushangaza, alitushangaza sana, kwani yaliibuka mambo mengi ambayo pengine watu hawakuyafahamu. Ndipo yaliibuka majina mapya, Daudi Albert Bashite yaliibuka, na aliyeibua haya ni Josephat Gwajima. Sasa anadai kwamba anakwenda kusema jambo na wote tutashangaa, atatushangaza, lakini tayari ameshatushangaza. Sasa tunajiuliza, anakwenda kutushangaza na jambo gani? Anakwenda kutushangaza kwa namna gani? Anakwenda kutushangaza wapi hasa? Kwa kupita maelezo ambayo nimeyatoa, Kuhusiana na asili ya Josephat Gwajima na namna ambavyo ametushangaza, hili liko wazi. Baada ya siku 10, baada ya siku 10 kupita, sasa zimebaki chache tu. Utaniandikia kwenye komenti hapo zimebaki ngapi. Kila siku tuwe tunaandika pale kwenye komenti, tuzihesabu. Sema ametoa siku 10, kwa tuwe tunazihesabu siku kwenye komenti, tunaandika zimebaki ngapi, zimebaki 4, zimebaki 3, zimebaki 2, imebaki 1. Tunashangazwa, tunasubiri sana huo mshangao, tunasubiri sana kushangazwa. Ukichunguza asili ya Gwajima, mshangao ni kweli upo. Endapo alichokiomba hakitatimizwa, tutashangaa kweli. Lakini atasema nini ili tuweze kushangaa? Tutegemee kushangazwa kwa lipi? Kwa asili ya Gwajima, kwa matukio yake. Nilianza na tukio lake na Amina Chifupa, Kardinali Pengo, mgogoro na Makonda, lakini hata huko nyuma alishawahi kuwa na mgogoro na Kikwete. Kwa asili ya migogoro hii ya Gwajima, kwa asili ya migogoro yake, atatushangaza kwa namna ile ile. Askofu Josephat Gwajima anapokuwa anapambana na wale anaowaona kuwa wamekwenda pengine tofauti na vile alivyotaka, anapokuwa katika mapambano yake, yeye hutushangaza kwa kutoa taarifa binafsi. Atashambuliwa mtu kwa elimu yake, atashambuliwa mtu kwa matendo yake, atashambuliwa mtu kwa jina lake. Pengine tunaweza tukaambiwa mnaye mzani anaitwa jina fulani, pengine jina lake halisi ni hili. Lakini kwa vyovyote vile, mshangao wa Askofu Josephat Gwajima utakuwa katika kushambulia. Anashambuliwa mtu. Sasa ni nani huyu ambaye anakwenda kushambuliwa? Lazima atashambuliwa mtu. Lakini ni nani huyu ambaye anakwenda kushambuliwa? Na kwa vyovyote vile lazima tutambue Gwajima kwa asili yake Gwajima anaweza kushambulia mtu yoyote. Gwajima anaweza kushambulia mtu yoyote. Amewahi kushambulia wakubwa wote. Ukiangalia katika awamu zote za marais, Gwajima kashambulia watu. Kipindi cha Kikwete aliingia katika mgogoro na Kikwete mwenyewe. Kipindi cha Magufuli aliingia katika mgogoro na Makonda na wengine wengi tu. Kipindi cha Rais Samia Suluhu tayari kashaingia katika mgogoro na anasema anakwenda kusema jambo wote tushangae. Maana yake ni kwamba anakwenda kushambuliwa mtu, zinakwenda kutoka siri za mtu. Sasa Askofu Josephat Gwajima, kwa ushauri wangu mimi, kwa ushauri, rudisha silaha, unziane fedheha, zuia hiyo. Makanisa yako yatafunguliwa tu, tulia, hakuna haja ya kushangaza watu. Tuliza munkari. Askofu Josephat Gwajima, usifanye jambo lolote, tulia, wala hakuna haja ya kutushangaza. Mzee wa kuliamsha dude, hakuna haja ya kuliamsha dude, litulize. Lakini swali ni lile lile, ni nani anakwenda kushambuliwa na Josephat Gwajima? Sina majibu ya swali hili na linaninyima usingizi.